Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Katika misa hii tuungane na ndugu zetu katika nia zao. Muumini fulani anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumvusha mwaka na kuanza mwaka mwingine salama. Anamwomba amjalie ulinzi katika maisha yake. Pia anaombea marehemu Castor Mwampamba, Padre Vitus Kasunga, ili Mungu awasamehe dhambi zao na wakaribishe huko mbinguni. Muumini fulani anaombea wanandoa waweze kuishi kwa pamoja na kuzingatia viapo vya ndoa yao ili waendelee kuwa pamoja hata wanapokuwa mbali nao. Kwa ajili ya marehemu hawa, raha ya milele uwape Bwana, wapumzike kwa amani. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Tuombe. E Bwana, tunakuomba uyapokee kwa wema wa mbinguni maombi ya watu wanaokusii, ili wapate kutambua ya wapasayo kutenda na wapewe nguvu ya kuyatimiza walioyatambua. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha waraka kwa Waebrania sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya sita. Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika Mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akivichukua vyote kwa amri ya uweza wake. Akiisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume na ukuu huko juu. Amefanyika bora kupita malaika kwa kadiri la jina alilolirithi lilivyo tukufu kuliko lao. Kwa maana alimwambia malaika yupi wakati wowote, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa? Na tena, mimi nitakuwa kwake baba, na yeye atakuwa kwangu mwana. Hata tena, amletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni, asema, na wamsujudu malaika wote wa Mungu. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati. Kiitikio. Enyi miungu yote msujudini yeye.
Bwana ametamalaki, nchi na ishangilie. Visiwa vingi na vifurahi. Haki na hukumu ndio msingi wa kiti chake. Enyi miungu yote msujudini yeye. Mbingu zimetangaza haki yake, na watu wote wameuona utukufu wake. Enyi miungu yote msujudini yeye. Maana wewe Bwana ndiwe uliye juu, juu sana kuliko nchi yote. Umetukuka sana juu ya miungu yote. Enyi miungu yote msujudini yeye. Shangilio. Neno la Bwana hudumu hata milele, na neno hilo ni neno lile jema lililohubiriwa kwenu.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Baada ya Yohane kutiwa gerezani, Yesu alienda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia. Tubuni na kuiamini Injili. Naye alipokuwa akipita kando ya bahari ya Galilaya, akamwona Simoni na Andrea nduguye wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi. Yesu akawaambia, Njoni mnifuate, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Mara akaziacha nyavu zao wakamfuata. Akaendelea mbele kidogo, akamwona Yakobo wa Zebedayo na Yohane nduguye, nao pia walikuwa chomboni wakizitengeneza nyavu zao. Mara akawaita, wakamwacha baba yao Zebedayo ndani ya chombo pamoja na watu wa mshahara, wakaenda wakamfuata. Neno la Bwana.
YESU KRISTO NI KUHANI MKUU. Ni kuhani mkuu, ni padre mkuu.
Na kazi ya kuhani, kazi ya padre ni kutangaza neno la Mwenyezi Mungu. Na neno la Mwenyezi Mungu padre analitangaza ili kuwapeleka watu wote kwa Mwenyezi Mungu. Kwa kuzingatia hilo, Injili ya kwanza aliyohubiri Bwana wetu Yesu Kristo kama padre mkuu ni watu kutubu dhambi zao, kuiamini Injili kisha kumfuata. Ndio maana katika Injili hii tuliyoisikia hivi punde anawaambia watu watubu na kuiamini Injili. Kisha hapo anaendelea kuwaita wanafunzi ili wamfuate. Kwa kuwa ni padre mkuu, akaona kazi hii lazima iendelezwe. Amewaita hawa wawe mitume wake, lakini kwa sakramenti ya ubatizo akatuunganisha kwenye ukuhani wake. Na hivi kila mbatizwa ana sifa ya kuwa kuhani, nabii na mfalme. Wajibu wake ni kutangaza Injili ya kwamba watu waendelee kutubu, kuiamini Injili yake na wamfuate. Wote tunaalika kumfuata Kristo ili tuweze kupata wokovu. Tumsifu Yesu Kristo. Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu kubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako sifa na utukufu Wa jina lake kwa manufaa
kwa kwa manufaa yetu sisi na
ya kanisa lake lote.
E Bwana, tunakuomba dhabihu yetu sisi taifa lako ikupendeze, ituletee utakatifu, itupatie na hayo tuombayo kwa uchaji, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amen.
Bwana awe nanyi. Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vema.
Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe ulimuumba mtu kwa wema wako, na alipoadhibiwa kufa kwa mujibu wa haki, ulimkomboa kwa sababu ya huruma yako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa njia yake malaika usifu adhama yako, enzi ukuabudu na mamlaka kupigia magoti wakitetemeka, mbingu na nguvu za mbinguni na waserafi wenye heri wa kuadhimisha pamoja kwa shangwe. Tunakusii utujalie tujiunge nao kwa wimbo wa sifa, tukisema kwa sauti ya unyenyekevu: Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni. E Bwana, kweli mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. E Mwokozi wa ulimwengu, utuokoe.
Wewe uliyetukomboa kwa msalaba.
Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Beatus Urassa na askofu mstahili Damiano Kyaruzi na waklero wote.
Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba uturumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, Unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitia agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni,
jina lako litukuzwe,
ufalme wako ufike,
utakalo
lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku,
utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea,
usitutie katika kishawishi,
lakini utuokoe.
E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele.
Amen.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mwana kondoo wa Mungu. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
E Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno na roho yangu itapona.
Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele, asema Bwana. Tuombe. E Mungu Mwenyezi, tunakuomba kwa unyenyekevu uwafanye hao unaowalisha kwa sakramenti zako wakutumikie pia kwa mwenendo unaokupendeza, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. E Mungu muumba wa vitu vyote,
Kwa kutumia utendaji wa wanadamu unakamilisha daima na kuendesha kazi kubwa
ya kuumba. Wewe ni mwanzo na mwisho, nchi na vyote vijazavyo ni mali yako, dunia na wote wakaao ndani yake. Tunakushukuru kwa mema mengi unayoijalia parokia yetu. Tunakushukuru kwa zawadi ya mapadre wetu pamoja na waamini wanaojitoa kwa hali na mali kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya mapadre. Endelea kudumisha umoja na mshikamano kati yetu,
upendo
na ukarimu viwe nguzo yetu. Utusaidie ili tuweze kukamilisha ujenzi kwa wakati. Neno lako linasema, lolote muombalo kwa jina langu nitawapeni. Nasi tukiongozwa na neno lako, tunakuomba kwa unyenyekevu utupe nguvu ya kufanya kazi, tuweze kupata mapato halali kuchangia ujenzi wa nyumba ya mapadre wetu. Kwa maongozi ya Roho wako Mtakatifu na kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, Malkia wa Mitume, tunakuomba mbariki kila mmoja wetu atakayeshiriki katika ujenzi huu. Neema zako zisipungue kamwe katika familia yake, wala Roho wako Mtakatifu asiondoke katika malango yake. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele. Baba yetu uliye mbinguni,
jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni.
Utupe
leo mkate wetu wa kila siku,
utusamehe
makosa yetu
kama
tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika vishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria,
umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Sala ya Jubilei ya mwaka mtakatifu mwaka 2025. Baba uliye mbinguni, imani uliyotujalia kwa mwanao Yesu Kristo ndugu yetu, iamshe tena ndani yetu tumaini lenye baraka la kuja kwa ufalme wako, na mwali wa upendo unaowashwa mioyoni mwetu na Roho Mtakatifu uweze pia kuamsha ndani yetu tumaini lenye baraka la kuja kwa ufalme wako. Neema yako itubadilishe kuwa wakulima wenye bidii wa mbegu za kiinjili zinazofanya ubinadamu. Ulimwengu na uinuke kwa tarajio la uhakika la mbingu mpya na dunia mpya Nguvu za uovu zikishindwa, utukufu wako udhihirike milele. Neema ya Jubilei iamshe tena ndani yetu mahujaji wa matumaini, wenye kutamani hazina za mbinguni, na kumwaga juu ya dunia yote furaha na amani ya mkombozi wetu. Kwako Mungu atukuzwe milele, usifiwe na utukuzwe milele. Bwana awe nanyi.
Nawe.
Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.